Habari mpenzi mfuatiliaji wa DW. Mimi ninaitwa Happiness Stanislaus. Kwenye mchezo huu nimeshiriki kama Faith. Nakukaribisha sana kufuatilia mchezo wetu wa Noa Bongo Linda Maisha Yako na vipindi vingine vyote vya DW. Karibu. Anet anaonekana mcheshi na mwenye moyo msafi kama kawaida yake siku zote. Kwani hukumsikia jana akinitania, akiniuliza ni lini nitaolewa?
Unadhani atanieleza siri zake?
Mimi naamini atakwambia.
Jennifer na Faith, hivi mmeshaisikia roboti yangu niliyoitengeneza?
Hapana, hata sijamsikia. Makubwa.
Hivi anaitwa nani vile?
Anaitwa Kavindu.
Wimbi kubwa la watu ambao wako wanafanya hivi vitu, kama watu tunaingia kwenye mitandao ya kubadilisha muonekano, kubadilisha nini. Unajua kuna vitu vinaweza mtu anafanya ili kupata confidence fulani kwenye jamii, labda anajiona mimi na upungufu fulani, hebu ni boost kitu fulani ili niwe hivi nionekane vile. Lakini wakati mwingine inaweza ikawa tatizo, kwa sababu mimi nitajitengeneza kwa muonekano fulani, nitaonekana vile ambavyo nataka nionekane, lakini siku nikitakiwa kuwapia mimi mwenyewe sasa jambo linakuwa silo. Unajua yani vinatufundisha tuwe na ile tujikubali yani.
Rahim wakati huu kwenye Noa Bongo Jenga Maisha Yako amekuja kwa kasi kubwa na nzuri. Tunasema Rahimu amekuja kuburudisha na kuelimisha zaidi, kwa sababu Rahimu ameweza kubuni roboti na akili ya kubuni, kifaa cha akili ya kubuni na roboti ambayo imeweza kuokoa watu katika maafa yaliyotokea katika mji wa Inzuna. Hivyo Rahimu safari hii amekuja vizuri sana.
Kuna vipande vya kuchekesha, kuna vipande vya kufundisha, kuna vipande vya kuelimisha na kuhasa pia. Kwa sababu pia katika mchezo huu kuna wahusika wa umri mbalimbali na wanacheza kama, kuna wengine wanacheza kama familia, marafiki, ndugu. Pia utawafundisha wapenzi wasikilizaji jinsi ya kujihusisha na jamii kwa ujumla. Unadhani atanieleza siri zake?
Credit kwenye kuchukua vimeo vya watu kuvipigia kazi. Mzigo upangaji wa kazi unavyoanza siku ya kwanza hadi make sure kwamba kila kitu kinakuwa kiko sawa.
Michezo tunarekodi mwaka huu ni mwendelezo wa michezo tuliorekodi mwaka uliopita wa 2023, ambapo tunaendelea kuangazia kutoa elimu ya kidijitali na kuangalia kwa hali jumla jinsi teknolojia inavyozidi kupamba moto na ulimwengu sasa hivi uko katika eneo zima la kidijitali na teknolojia. Michezo yetu ya Noa Bongo Jenga Maisha Yako inaangazia kizazi cha kidijitali. Kama tunavyofahamu sasa hivi, kizazi cha sasa tunakiita ni kizazi cha kidijitali. Kwa hiyo michezo yetu kama kawaida inaburudisha, inaelimisha. Kwa maana hiyo tunaangalia pia programu mbalimbali za kidijitali zinazohusiana na teknolojia, jinsi zinavyoweza kusaidia ulimwengu kwa kuwa na matumizi mazuri na jinsi vile vile zinavyoweza kuwa na matumizi mabaya na kuwaingiza baadhi ya vijana, na si tu vijana, hata watu wazima katika maeneo ambayo hayafai katika jamii tunayoishi.
Natafuta dialogue ambazo tunaongea sana hivyo vidogodogo tu viache.
Other side. Other side. Just talk. We need some levels.
Na kuhakikishia hakuna mtu anaweza kunitapeli tena. Nimejifunza, usijali. Nitakuwa salama, nitajilinda.